Online Gospel Fest.
Okay, niko na Bwana George Mke Mwema hapa kutokea Dar es Salaam, naye yuko hapa katika tamasha jijini Tanga. Habari Bwana George?
Nashukuru sana, habari ni njema sana.
Nimefurahi kusikia jina lako George Mke Mwema. Yukoje kwaje?
Naitwa George Kayala. Sema ule mke mwema ni ule wimbo wa mke mwema. Sasa ndio maana sisi watu wanasema kwamba George Mke Mwema kwa sababu ule wimbo ndio kukubalika sana.
Kwa kutokana na wimbo ukapewa na wewe jina sasa.
Haswa.
Aha, na wewe umependeza sana. Vipi ndo mambo ya Mke Mwema ni?
Unajua unapokuwa na mke mwema, kila kitu kinakuwa chema.
Safi kabisa, na mimi naona kweli Mke Mwema anatoka kwa Bwana. Naomba unipe background yako kidogo tu, ulianzaje anzaje kuimba?
Niseme kwamba kwa kuimba rasmi kabisa nilianza 2002 kwenye kwaya ya KKT Kigogo pale Dar es Salaam. Nikaimba mpaka 2004. Baada hapo nikawa na mtu mwingine mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa anaimba nyimbo binafsi. Nimekuwa naye nikimsimamia kazi zake kama meneja wake kuanzia 2004 ile mpaka 2014.
Huyu mwimbaji ni nani?
Anaitwa Kabula. Baada ya hapo sasa nikawa nimeachana na huyo mwimbaji, nikaanza kuimba mimi kama mimi rasmi 2018, 14.
Okay, na albamu yako ya kwanza inaitwaje?
Albamu yangu ya kwanza inaitwa Siwema.
Oh, Siwema. Na albamu yako ya pili ndo Mke Mwema ni?
Ndio.
Na mimi naona mambo sio mabaya, naona mambo yako ni mazuri kabisa. Vipi unaielezeaje tasnia ya muziki wa Injili kwa wakati huu sasa? Umeanza mbali sana tangu 2014 mpaka leo ni 2019, ni muda sasa umepita. Unaweza kutuambia, kumwambia mtazamaji wa BTV Online, tasnia ya muziki wa Injili inaendaje sasa kwa wakati huu? Inapanda ama inashuka?
Inapanda kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba kuna mabadiliko kidogo. Tunaona kwamba hivi sasa kuna vijana wanaoitwa muziki wa kizazi kipya ambao sasa hivi tunaona kwamba wanajitahidi sana kuwavuta wale vijana ambao kwa upande wa pili, kuwaletea ule muziki wa kizazi kipya ili wavute kuja mbele ya Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba muziki unapanda na wala haushuki.
Okay, mziki wa Injili unapanda wala ushuki. Unawaambia nini sasa hao vijana ambao wanawawezesha wenzao kutoka upande wa pili kuja kwa Yesu? Unawapa neno gani?
Kikubwa ni kwamba waendelee kuishi maisha matakatifu. Unajua bila maisha matakatifu huwezi kufika popote pale. Muziki wa Injili ni mahubiri. Ni mahubiri kwa njia ya nyimbo. Sasa unapokuwa mtumishi wa Mungu au kama mwimbaji, basi lazima ujilinde sana maisha ya utakatifu. Unapokuwa na maisha ya utakatifu, hata ule muziki wako unadumu. Lakini unapojichanganya, muziki wako utakuwa ni kama ile pipi ya Jojo ambayo unakula baadaye inaonekana ni tamu, baadaye inakuwa ni chungu.
Umeambiwa maisha matakatifu katika muziki wa Injili ndio yanayohitajika, hasa kwa wale vijana ambao wanawezesha wenzao kutoka katika upande wa pili kuja katika upande wa Yesu Kristo. Ishi maisha matakatifu ili nao wenzako waone kweli huku ni kuzuri. Asante sana, endelea kuitazama BTV Online.
Amani ya moyo wangu ni wewe, sura yako ni ya upole, nakupenda mke wangu, sura yako ni ya upole, nakupenda mke wangu, wewe chaguo langu, nami ni chaguo lako.
Moyo wangu ni wewe, amani ya moyo wangu ni wewe. Penzi letu liwe na umoja, tupendane milele na milele. Penzi letu liwe na umoja, tupendane milele na milele. Tukikosana mke wangu, haraka omba ni msamaha. Tukikosana mke wangu, haraka omba ni msamaha. Nimetembea duniani kote, sijaona wa kufanana nawe. Nimetembea duniani kote, sijaona wa kufanana nawe. Wewe chaguo langu, nami ni chaguo lako. Wewe chaguo langu, nami ni chaguo lako. Amenipa mke mwema Yesu, amenipa huyu Yesu, amenipa mke mwema Yesu, nampenda huyu Yesu, amenipa mke mwema Yesu, amefariji moyo wangu. Oh Baba, amenipa mke mwema Yesu, ananipenda, nampenda Yesu.
Asante sana, piga makofi. Tafadhali msiondoke, mbaki hapo hapo.
BTV Online Gospel Fest.